Tumewafuma bwana hawa jamaa. Hapa yuko bibi, hapa yuko bwana. Bwana Z Anto, bibi Wastara Juma. Imekuwaje?
Fresh ndugu yangu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Wastara, mambo?
Poa kabisa.
Mzima mama? Umependeza sana, you looking good, beautiful.
Thank you.
Ulishai kutoka siku umejiona umependeza alafu watu wakupi kama umependeza?
Haijawahi kutokea. Yaani lazima tu nipate comment nzuri.
Umependeza.
Yeah.
Siku inatokea kama hivyo, hujasifiwa na mtu yoyote, hasa wanaume. Maana akisifia mwanamke mwenzako anaweza siwe na uzito. Anapokusifia mwanaume anaweza kawa na uzito. Itakuwaje hiyo siku?
Yaani mimi nategemea nisifie niliyekuwa naye ndani. Yaani yeye sifa yake ni kama amenisifia dunia nzima inajua kama mimi mzuri. Kwa hiyo aliye ndani akiniambia tu umependeza, unaweza kutoka ukaenda kokote hivyo ulivyo. Inanitosha. Yeah.
Hatukuwahi kama nyi jamaa kama mlikuwa kwenye mahusiano. Kwa nini? Ilikuwaje?
Uje kufahamu kitu kinahitaji wasa. Na hili huenda muda ulikuwa bado, labda pengine ndio maana halikuweza kufahamika kwa haraka kiasi hiko. Yep.
Lakini mlikuwa kweli kwenye mahusiano.
No comment. Inawezekana kweli au sio kweli?
Inawezekana
Yaani maelezo yote tunayojieleza bado unataka jibu wakati majibu yako wazi.
watu wengine wanahisi kama ni kiki, labda mnaamua kuitengeneza.
Kwa nini? Ili tupate nini labda? Mimi najitosheleza kwenye mitandao na hata Zedi pia anajitosheleza na hajaanza jana wala leo. Lakini hakuna sababu ya kiki. Yaani kinachosema ndicho kilichopo.
Kwa mpo kwenye mahusiano.
Yeah.
Mmerudiana.
Tunamaliza uzee pamoja.
Watu wanachukua kama haiko serious hii, ndio maana Z Anto.
Hatulazimishi watu kwamba lazima waamini iko. Cause kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana lifestyle yake, so sawa, usipoamini pia sawa, lakini kwetu rohoni. Yep.
Kuna fursa pia kuoa wake watatu, wanne, watatu. Vipi unaweza kaweka nyumba moja kati ya Binti Kiziwi na bibi Wastara?
Sasa huu unaitwa uchonganishi. Sisi tunakuja kupata jamani. Sasa tukisema tujibishane na maswali, unaweza kujibu lile ambalo liko rohoni hapa ukasikia na kabo tunatoka nje baada ya kuingia ndani kawa taabu. Jamani, naomba tuliache jamani.
Z Anto, kila ukiuliza kuhusu swala la mahusiano unasema tuliache. Ndio hapo unapata ukakasi kwa watu.
Umeuliza swala la mke wa ziada baada ya mke pengine ambao unamuona. Sawa, sasa hili la pili hili naweza
Kwa sababu umegombaniwa, ndio wanasema kwa inawezekana ukaa nyumba moja wote wawili.
sijagombaniwa bwana, huenda watu walikuwa wanatetea haki zao. Mimi sijagombaniwa eti umenigombania kweli?
Hatuja kugombania.
Ulimti
Nimetoa warning tu, yani kwamba mtu asisogee, yani asitoke sebleni akaingia chumbani. Kwa hiyo nimeweka kizuizi hivyo.
lile warning lilikuwa kwa Binti Kiziwi peke yake au hata kwa wanawake wengine? Maana umeona umemshambulia yeye kwa sababu amefanya naye kazi au alishakuwa na mahusiano naye nyuma.
Nimemshambulia yeye kwa sababu ndio aliyenifanya nimshambulie. Kwa hiyo wengine yani wanaona tu picha kwamba tukienda kugusa ule mziki lazima tujipange. Kwa hiyo wanaelewa, yani huko huko wanaelewa kwamba hatuwezi kusogea pale na hakuna anaweza kusogea. Yani labda mimi nitake. Na ukisema mambo ya kuoa hata wake wanne it's okay kwa sababu wameoa, sio zile za kucheat cheat. Kuoa halali anaweza kuoa, lakini hawezi kutuweka nyumba moja sababu naamini tutatoana macho. Ya, kwa hiyo
Wengine pia walitegemea kwamba bwana Wastara atatulia kidogo baada ya mume wake kuondoka, atatulia, kutegemea kama hii ambavyo sasa hivi unafanya labda. Wewe unaipokeaje watu kutafsiri tofauti?
hamna mtu aliyekuja kuniuliza nataka bwana wala nataka mume. Watu wote wananiangalia, lakini ninapofanya tukio au ninapokuwa na mtu wanasema si. Kwa hiyo miaka 7, sawa, miaka 7 ambao fariki Sajuki walitaka niishije labda.
Simsaidie.
Kwa hiyo wao mimi sijui wanataka niishije, lakini mimi ninachotakiwa kuishi vile ninavyotaka. Kwa sababu hata dini yangu inaniambia mume wangu akifariki baada ya miezi 4 natakiwa nifanyeje? Nifunge ndoa. Lakini mimi nimekaa miaka 3 nikaja kuanza mahusiano mengine. Kwa hiyo nimemheshimu vya kutosha na bado mpaka sasa hivi namheshimu na kila kitu ambacho kinatakiwa kufanywa bado nakifanya. Kuna watu wakubwa wamefiwa na waume zao lakini huoni hata kwamba wanaenzi hata ile siku alokufa. Lakini mimi nafanya hivyo, na nikiwa na mtu kwenye mahusiano namwambia chochote nitakachoandika kwa ajili ya Sajuki, yani ni yametoka moyoni. Kwa hiyo usichukulie kwamba sikupendi, nafanya hivi kwa kumwenzi mtu wangu. Kwa hiyo Ndani ya miaka 7, msichana wa miaka 35 huwezi kunizuia nisiwe na mpenzi. Kwa nini yani? Kwa sababu gani? Lililotokea limetokea, kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Sasa sijui watu na wanataka nikalale makaburini au nifunge na kufuli, alafu baada ya hapo mimi nakula na shiba wa binadamu. Kwa hiyo mambo mengine lazima yaendelee tu.
Kati ya Sajuki na Z Anto nani alianza?
Zedi.
Z Anto alianza. Wewe umeamua kurudisha majeshi.
Yeah.
Sawa, nataka tuzungumzie ile Z Anto. Wewe ulipokeaje ile wanawake wanavyokugombania, wanavyokubishania wewe, wanatiana maisha kwa sababu ya kidume wewe mmoja tu?
Lakini nikwambie kitu katika maisha asikwambie mtu bwana kupendwa raha, asikwambie mtu, sawa. Na ukiona pia mtu wako wa karibu anakupambania, ujue ukweli upo ndani ya moyo wake. Kwa nimeheshimu sana hilo. Nimeheshimu sana. Yeah. Sasa kwa ufupi nadhani nimeeleweka.
Wewe swala kugombaniwa, kitu gani ambacho cha ziada unatoa kwa wanawake mpaka wafikie ujue kugombaniwa mitandaoni, mastaa kubwa kama kugombania imekuwaje yani?
Analizisha, yani anakulizisha kwa kila kitu. Kwa hiyo mwanamke ambaye analizishwa hususan tayari aliyepita kwenye mahusiano hawezi kukubali kumpoteza mtu wake. Umeelewa?
Wivu sunna, wivu sunna, sawa, wivu sunna. Kwa hiyo mtu kuweka tahadhari katika mali yake sio dhambi, sawa, na ni sehemu pia ya dini, ikiwa tayari mko katika maisha ya kimahusiano hususan kama ndoa, sawa. Kwa hiyo vitu vina kitu kikubwa sana ndani yake na ni thawabu pia. Kwa hiyo kama alikuwa anatetea nafasi yake si jambo baya, wala siwezi kumlaumu kwa hilo.
Wewe unaweza kugombania mwanamke na mwanaume mwenzako?
Inategemea kama wife SA naweza nikakuzika tu yani.
Sema wanawake sio wengi.
Sio shida, lakini unajua ukishafikia hatua pengine mpaka mtu mweka karibu mpaka umeshafunga mkataba pia na Mungu wako, sawa. Unatakiwa uipambanie ndoa yako katika hali zozote. Haimaanishi kwamba sawa wanawake wako wengi sana, lakini yani kulipigania penzi lako peke yake ni thawabu tosha.
Watu wameona kama na binti kiziwi kutupiana maneno, kutushiana kama ni swala la udhaifu sana kwa wanawake, kama wamezalisha wanawake wenzao. Wewe ile umetafsiri vipi?
Aya, hamna wewe. Unatakiwa wajue wanawake vizuri. Unatakiwa wajue wanawake. Wanawake bwana katika vitu vyao asikwambie mtu, asikwambie mtu yani. Ndani ya hizi nyumba kuna watu wengine pengine mabodi makubwa, ni wana hadhi kubwa na heshima kubwa, lakini watu wanakunjana, wanakunjwa ndani, wanapiga makofi kwa sababu tu ya masuala ya kimahusiano. Kwa hiyo ni jambo zito mno hili. Jambo zito sana kwao.
Wastara, kuchukuliwa umefanya kitu cha kidhaifu sana kumgombania mwanaume mitandaoni na binti kiziwi. Wewe unaitafsiri vipi?
Hata sijali kwa sababu mwisho wa siku nampigania mtu wangu ambaye niko naye siku zote, na yeye ndio anajua shida zangu, anajua furaha yangu na anajua kila kitu ambacho ninachokitaji. Kwa hiyo siwezi kumsikiliza mtu wa nje akaniambia anajidhalilisha au nimeonyesha udhaifu wakati hanisaidii chochote huku ndani. Habebi mahusiano yangu kichwani na yabeba mwenyewe. Kwa hiyo sijali mtu atasema nini, sijali kuonekana mdhaifu, sijali kuonekana najidhalilisha, mwisho wa siku ninapigania haki yangu.
Kama mwanaume, maliza la mwisho, mnatuahidi nini kwenye mahusiano yenu?
Mimi sitoi ahadi isipokuwa mimi natanguliza dua kwa
Sipotoa ahadi basi huu ni mchezo maybe.
narudia tena, sitoi ahadi kwa sababu ya Mungu ni, lakini kitu kikubwa mahusiano yoyote ambayo yako strong, basi mimi naamini kuwa kuna Mungu katikati yake. Kwa nini? Kwa sababu ndoa zimeumbiwa changamoto nyingi, mahusiano yameumbiwa changamoto nyingi. Kwa hiyo sasa ukisema nijidhatiti kama mimi bwana niweke ahadi bwana itakuwa 1 2 3 4, uongo, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini, sawa, na nusu ndani ya dini pia kuna shetani ndani yake. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana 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 kuliko maisha mengine tofauti. Kwa hiyo miangu dua ili niweze kutimiza ndoto ambayo niko nayo, ili tuweze kufika mwisho mzuri, tupate mwisho mzuri pia.
Basi sawa ndugu yangu.
Inshallah.
Legend.